Bana Dullah hapa kama kawaida, tupo tena kwa ajili ya kupeana updates za kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club, na kama unavyojua leo kuna mchezo kati ya Simba Sports Club ikiwakaribisha Mashujaa FC, na tuko hapa kwa ajili ya kuangazia upangilio wa kikosi kitakachoenda kuvaana na Mashujaa FC kwa sababu kulikuwa kuna wachezaji wamekosekana katika michezo miwili iliyopita akiwemo Babacar Sarr pamoja na Sadio Kanouté, lakini kwa kuangalia kwenye picha ambazo zimeweza kuonekana kwenye mazoezi ya Simba Sports Club, kama unavyoweza kuona Sadio Kanouté ameonekana, lakini pamoja na Babacar Sarr ameonekana. Kwa hiyo sasa tuko hapa kwa ajili ya kuangazia ni kikosi cha aina gani ambacho kinaweza kufaa kwenda kuwakabili Mashujaa FC. Lakini nikukumbushe kitu kimoja, grupu bado lipo, au sio? Kama unahitaji kuungwa kwenye grupu letu la Simba Pro, basi hakikisha unatucheki kwa namba 0626629644. Usichelewe, fanya haraka. Okay, kwa kutizama kwanza eneo la goalkeeping, tunaamini kwamba kocha ataanza na Ayub Lakred katika eneo la mlinda lango pale, lakini fullback wa kulia atakuwa ni Shomari Kapombe kutokana na kwamba yuko fit, lakini ni mchezaji ambaye amekuwa akiofa threat kubwa sana anapoenda kushambulia, especially upande wa kulia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana maelewano makubwa sana na mstari wa wachezaji wanne wa safu ya ushambuliaji na amekuwa na impact mbalimbali kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo tunategemea namba 2 atacheza Shomari Kapombe, namba 3 atacheza Mohamed Hussein Tshabalala upande wa kushoto, na kama unavyojua ni mchezaji ambaye amekuwa akihusika zaidi kwenye ulinzi pindi ambapo Shomari Kapombe anapanda anakuwa chini pale, anatengeneza wachezaji watatu wanaofanya kulinda. Kwa hiyo tutategemea kuona kwamba Mohamed Hussein Tshabalala anacheza upande wa kushoto, lakini katikati sasa pale kwenye center backs, ile partnership ya Henock Inonga pamoja na Che Malone tunaona ikiweza kuendelea, kwa sababu nimejaribu kuangalia nikaona Henock Inonga yuko fit na anaweza kuanza katika mchezo wa leo. Kocha Abdul Haq bin Shikha tunategemea ataweza kumpanga pale Henock Inonga pamoja na Che Malone Fondoh, kwa sababu hii ndo partnership bora kwenye center back kwa upande wa Simba Sports Club. Alafu eneo la mbele sasa, mbele yao kwenye namba 6 tunategemea kuona akirejea Babacar Sarr, Msenegali huyu ambaye amekuwa akifanya kazi kubwa toka kutambulishwa kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Namba 8 wake tunaamini atakuwa Fabrice Luamba Ngoma, au sio? Kwenye ile pivot, double pivot, anaweza akacheza Babacar Sarr pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Sadio Kanouté nafikiri ataweza kuanzia bench kwa sababu bado hajaregain ile full fitness yake, kwa hiyo tunategemea kuona akianzia bench. Lakini tukija upande wa washambuliaji watatu, wa viungo washambuliaji watatu nyuma ya mshambuliaji, maanake kwenye ile 4-2-3 kwenye ile eneo la wachezaji watatu pale mbele, tunategemea upande wa kulia anaweza akacheza Kibu Dennis Prosper, Kibu D Mkandaji, kutokana na energy yake anayoitoa kwenye eneo la ushambuliaji, intensity yake kwenye kufanya pressing, lakini vile vile ni mchezaji ambaye amekuwa akitengeneza nafasi nyingi za wazi, japo amekuwa na matumizi hafifu ya nafasi, lakini kwenye sehemu ya kutengeneza nafasi amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa akifanya vizuri sana. Namba 10 wake atakuwa ni Saido Ntibazonkiza akisimama nyuma ya mshambuliaji. Upande wa kushoto atacheza Clatous Chota Chama, alafu mbele yao atasimama Freddy Michael Kublan, kwa sababu katika mchezo uliopita alionyesha threat kidogo katika eneo la ushambuliaji dhidi ya Singida Fountain Gate. Nafikiri watu wanakumbuka kuna kitu kama kimeanza kujidhihirisha kwa Freddy Michael, ingawa bado performance yake hairidhishi sana, kwa sababu amekuwa akikosa nafasi nyingi za wazi, amekuwa akipoteza mipira. Kuna wakati huwa anakaa sana na mipira kuliko kutoa pasi, lakini kuna ile kujiamini kumeanza kuongezeka. Kwa hiyo basically tunaamini hichi ndio kikosi ambacho kitakuwa kikicheza na Mashujaa FC leo katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, mida ni saa 2:15 usiku. Bana Dullah Hassan hapa anaendelea kukukumbusha kwamba usipitwe kujiunga kwenye grupu letu la Simba Pro. Of course tunazidi kujipaisha kwa sababu tunazidi kujitangaza na kujitanua, kwa sababu kama unavyoweza kuona hapa nimevaa fulana ya Simba Pro ikiwa ina logo kabisa hapa imetulia, na tutakuwa tuna mipango mingi mingi sana kwa ajili ya klabu yetu ya Simba. Kwa kama unahitaji kuwepo basi hakikisha unajiunga kwenye group letu la Simba Pro. Namba ni 0626629644. Fanya chapu kukimbia pale ili uweze kuungwa kwenye group letu la Simba Pro, au sio?